Yes, unavyoona hivyo, nataka kukuambia kitu kidogo tu kwamba watu wema duniani bado wapo. Kama wewe ukishindwa kuwa mwema, haina maana wengine watashindwa kuwa wema. Lakini pia kama wengine wameshindwa kuwa wema, what if wewe ukawa mwema wakajifunza kutoka kwako? Hiki ndo kitu ambacho Mr. Flavour kutoka Nigeria anakifanya. Mwamba ana baraka zake nyingi sana. Tunajua we are not perfect. Nobody's perfect. We know that. But this man anafanya kitu kikubwa ambacho Mungu atazidi kumbariki zaidi na zaidi. Anyways, Mr. Flavour bana, hivi ndo namna alivyosherehekea birthday ya mtoto anaitwa Sema. Huyu ni mtoto wake pia. Mwenyewe anamuitaga my son. Yes. Huyu ni mtoto wake wa kiume ambaye niseme alimsaidia na kubadilisha maisha yake moja kwa moja. Hivi ndivyo ambavyo yeye na mabinti zake watatu hapo kama unavyoona walienda kumsurprise Sema kama unavyoona hapo amefurahi na wakiss. That is pure love. Serious love, true love. Yes, unaona Sema ambavyo anamkiss daddy kwenye forehead, tunaita hope kiss. Unaona anawakiss wadogo zake. Of course, Sema bana ni kijana ambaye hana uwezo wa kuona. Yes, na Mr. Flavour alikutana naye huyu Sema ilikuwa ni March 2018 huko Liberia akiwa hana uwezo wa kuona, na kama unavyoona na mpaka sasa hivi hana uwezo wa kuona, lakini ameyabadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa sana na anaishi naye kama mtoto wake tu. Na kama unavyoona hapo Mr. Flavour hana noma yani kabisa, yani Mr. Flavour bana abarikiwe zaidi na zaidi, kwa sababu sio wote wanaweza kusaidia watu wenye uhitaji. Na sio kwamba wote wasioweza kusaidia wenye uhitaji ni kwamba hawapendi, wanafanya makusudi. No, wengine hawana uwezo, lakini Mr. Flavour kwa kile kile kidogo chake alimsaidia kijana Sema, na Sema anaimba. Na yeye na Mr. Flavour wana album ya pamoja ambayo aliiachia miaka iliyopita kidogo, kama miaka mitatu na zaidi nyuma. Inaitwa Divine. Huko ndani kuna ngoma nyingi sana, alafu kuna nyimbo nyingi sana ambazo Mr. Flavour amefanya na Sema na zimefanya vizuri vile vile. Nataka nikutajie baadhi ya nyimbo ambazo wamefanya pamoja na zimefanya vizuri. Na mara nyingi huwa wanaimba gospel. So yeah. Kuna hii ngoma inaitwa No One Like You, 5 Years Ago ndo waliitoa. Nafikiri hizi ni ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yao. Sema pia ana ngoma na Mr. Flavour inaitwa Melcy. Ana ngoma inaitwa Most High, hii ngoma yao ya pamoja, na ngoma nyingine nyingi sana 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 ziko YouTube actually, kwenye YouTube channel ya Mr. Flavour ambazo amemshirikisha Sema. Kuna zingine Sema mwenyewe anananiliu, anafanya mwenyewe, anawashirikisha watu wengine. So yeah, na kwenye hii video ambayo ameiposti Mr. Flavour ameandika happy birthday son, more life and God's blessings. Nimeona comments za watu wengi sana hapa. Nimeona kuna huyu akwaga promoter anaitwa Bankuli anasema happy birthday big boy Sema, more God's blessings. Nimeona tu baba ameandika wow, yes, this is wow exactly. Na wengine wengi sana wamecomment. So happy birthday to Sema na wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo. Big happy birthday guys, au vipi? And God bless you Mr. Flavour na wote ambao wanasaidia watu wenye uhitaji au wanashiriki kwa namna moja ama nyingine.